La leo lina kichwa kinachosema uimara wa mwanamke imara. Tunaenda kuangalia uimara wa mwanamke huyu ambaye ni imara uko wapi? Ndio maana aya inasema, naomba tena usome msomaji kama una microphone, vinginevyo nikupatie hapa. Uko wapi? Nikupatie mic. Kuna mic hapa. Usome tena hiyo aya ya Isaya 40
Isaya 40 mstari
fungu letu kuu.
31. Isaya 40:31. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Fundi mitambo sijajua ni nini kinaendelea hapa, nataka ionekane nyumbani, lakini naona kama uimara wa mwanamke imara. Kuna kitu ambacho leo ni vizuri ukaona kwa macho katika jambo fulani muhimu, vile Mungu alivyoanza tangu mwanzo kabisa kieleza jambo hili. Sasa basi kuna uwezekano ninahitaji, naona kama inataka kushika. Ninahitaji kwa sababu nitamani ili aweze, tunapoenda wanaweza kuona kila ambacho ni nini maana ya hii nguvu, tukianzia na mwanzo alafu tutaingia Kutoka, alafu ndipo tunaweza tukafahamu vema. Asante, naona imesoma hapo. Okay, asante. Asante sana. Mwanamke imara, tutaenda kuangalia uimara wake. Uimara wa mwanamke imara. Ha? Lakini tutafanikiwa tu. Asanteni sana. Katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23 na 24, mara nyingi tunausoma wakati wa huduma yako ambayo Mungu anaunganisha mke na mume. Adamu anatoka usingizini, halafu anasema huyu ni nyama katika nyama na ni mfupa katika mfupa yangu, ataitwa nani? Mwanamke, kwa sababu ametwaliwa katika mwanamume. Halafu ndipo akaingia mstari ule wa 24, mwanamume atamwacha baba yake na halafu nao watakuwa mwili. Sasa unajua siku zote Kiswahili inaposema ataambatana mkewe, afu unaona pale ametafsiri kama mkewe kwa sababu ana tafsiri, anaweka tuseme nini? Anaweka tafsiri badala ya kufasiri.
Wakati fulani Kiswahili wamefanya hivyo, hata Kiingereza katika version nyingi. Lakini kwa sababu pia lina maana zaidi ya pale, ndio maana wamefanya hivyo, wametumia neno na mkewe. Lakini kama wangeweza kusema tu kuwa na mwanamke, bado ni lile lile neno. Kwa hiyo ndani ya muktadha ndio naona Kiswahili inabidi aweke neno mke badala ya mwanamke. Lakini nataka uone jambo hili, unaposoma lile la kwanza, Waebrania wanaandika kushoto kwenda kulia. Kwa hiyo unaona wanavyoweza kuandika, wanatoka kushoto wanaenda kulia. Sisi sorry, wenyewe wanatoka kulia kwenda kushoto, alafu sisi tunatoka kushoto kwenda kulia. Kwa hiyo unaandika namna hii, unajaza. Wao wanaandika kutoka kuanzia huku wanaenda hivi. Hata Kiarabu pia. Imradi unasoma ujumbe unauelewa. Sasa yale maneno Adamu akasema ataitwa mwanamke, naitwa Ishaha. Lakini mwanamume ambao ni yeye inaitwa Ish. Kwa hiyo unaona ile Ish, yale namna kuyatamka, ndio maana nimeweka kwa Kiswahili kwa maana ya kuyatamka, fonolojia yake unatamkaje. Kwa hiyo mwanamke unaona Isha, mwanaume unaona Ish. Ndivyo inavyotaja. Mwanaume ataacha, ni hilo neno Ish. Kwa hiyo kwa Kiswahili kusema Ishi, hilo neno la Kiswahili kabisa Ishi, ndivyo ambavyo ndio jina la mwanaume kwa Kiebrania anayetamkwa Ishi. Kwa hiyo naona mwanaume Ishi ataacha baba na mama, ataambatana na Isha. Hiki ndicho unakiona hapo, yale maneno hayo. Sasa iangalie vizuri tu, kwa sababu nataka kueleza uimara wake uko wapi. Sasa ukiangalia hayo maneno Ish na Isha, kuna konsonanti mbili zinazofanana kwa kila huku na huku. Moja ni ile unayoiona kwa mwanaume ambayo inaitwa Alef. Alef ndio herufi ya kwanza katika herufi ya Kiebrania. Inaanza Alef. Unaiona imekaa kama mkasi, inaitwa Alef. Na kwa mwanamke pia imeanza na Alef. Sasa hizo ndizo konsonanti unaziona pale. Kwa hiyo nimepatia rangi nyekundu ile zinazofanana, konsonanti mfanano kwa mwanamume ish, kwa mwanamke isha, zote zinafanana, zinaanza na alef. Lakini pia ndio nikakuonyesha pale. Lakini pia kuna konsonanti zile tofauti. Ngoja kidogo, ambazo zinaonekana pale. Ngoja nirudi nyuma tu kidogo hapa nionyeshe jambo moja hapa. Sawa, asante. Kuna zinazofanana hizo, unazoona zinafanana nyekundu hizo, lakini kuna konsonanti zinazotofautiana. Zile zinazotofautiana nimeziweka pale. Upande wa mwanaume kuna kitu kama kimechora hivi, kama mundu hivi, wao wanaita yod, ndio ambayo kwetu tunaita y. Ukiandika neno Yehova, hiyo ndio yod, hiyo wanaita yod. Kwa hiyo kwa mwanamume kuna yodi katikati inayo zote zina, kwa mfano zinazofanana, mwanaume alef na ana ile moja ile ya mwisho ile ya ishi ina wanatumika wanaitwa neno shin. Hiyo ndio ukiandika shindano, ukiandika shinda, ukiandika shahada, hiyo SH wao ni hiyo unaiona kama W iliyopinduka kwenda juu, ndio inaitwa shin. Kwa hiyo mwanamume ana alef, mwanamke ana alef kama mkasi. Mwanamume pia ana shin, mwanamke pia ana shin, hiyo iliyo kama W iliyopinduka. Tofauti kati yao ni herufi hizi mbili. Katikati ya ile alefu na shin kuna inaitwa yod. Ish mwanamume iko katikati yod. Mwanamke yeye ana ile kama H ilisiyo na kama kiti kisichokuwa kama kisturi hivi, ambayo unaiona kule mwisho imekaa kama kisturi, unaweza kukalia. Hiyo inaitwa he. Kwa hiyo ndio inafanya inakuwa H alafu inawekwa. Kwa hiyo shaha pamoja na ish. Kwa hiyo tofauti ni herufi mbili. Katikati katika mwanamume kuna yod, na mwisho katika ile jina la mwanamke kuna he. Sasa hizo ndizo tofauti. Na hizi tofauti ukiziweka pamoja zinaleta fupi cha jina Yehova.
Ukiingia Zaburi 68 aya 4, nani aliye kama Yahu? Yahu imetajwa mara tatu kwenye Agano la Kale. Yahu, ukienda kwenye wimbo ulio bora, upendo una nguvu, hauzimishi kwa moto, wala hauzamishwi kwa maji mengi, hawezi kuharikisha, wala maji hawezi kuzamisha. Kwenye hiyo wimbo ulio bora sura ya 8 nafikiri kama mstari wa 6 wa 7, anasema moto wake ni kama mwali wa Yahu. Hiyo ni aya ya pili. Aya ya tatu, nani aliye kama Yahu? Ya tatu, Yahu. Ukisikia neno Yahu ndio hilo herufi mbili tu peke yake hizo nyekundu hapo chini, Yod na He, hizo ni consonant ambao ndio unaisikia wanaita Rastafarian, wanajiita ni Jah people. Ukisikia neno Jah ni hilo neno Ya, Yahu maana yake Mungu, kwa sababu neno hilo ambalo naliona kwa urefu nimeliandika hapo kwa rangi ya blue, Yehova, ambao mpaka leo Mwisraeli hawezi kulitamka. Ukisikia anaimba nyimbo, hata ukiingia kwenye mitandao likiandikwa hilo neno hawalitamki hivyo Yehova, wanatamka neno Adonai. Wakiliandika ni kalamu mpya, itaandika jina hilo na haitaandika jina jingine wala herufi yoyote. Ni jina takatifu ambalo Mungu kwa mara ya kwanza alijitambulisha kwa Musa. Naomba usikize vizuri, akiwa Horebu kwenye ile Kutoka sura ile ya 6 mstari wa 2 na wa 3, akasema sikuwa julikana kwa Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Yehova. Jina langu mimi ni Yehova, Mungu ashikae agano. Wewe andika tu hizo aya. Kwa hiyo ni jina ambalo limesheheni kuliko jina lolote la Mungu. Kwa hiyo ndio maana unaona anajitambulisha, mimi ni Yehova. Mwisraeli hawezi kulitaja, maana lina herufi hizo, na sasa kifupi chake ndiyo Yahu. Nani aliye kama Yahu? Utaona kwenye Biblia mara tatu inaandikwa hivyo. Sasa hizo herufi mbili hizo ndizo unapoziweka pamoja unatengeneza kifupi cha jina la Mungu. Mara nyingi ngoja nieleze kidogo hii. Mwanamume na mwanamke anapounganishwa, kinachofanyika pale kwa mujibu wa Biblia, anaweka jina lake katikati. Ukiwa hivyo, una mbingu duniani. Nimekuwa nasikiliza hapa, yamezungumzwa sana. Watumishi wa Mungu wamezungumza hapa. Hata jana ilizungumzwa, nakumbuka Dr. Esperance wakati anaeleza umuhimu hawa vijana wa kike na wa kiume, wakimkosa Kristo wamekosa mwenzi. Wamekosa. Ukizungumzia kuwa na mbingu ndogo duniani, unazungumzia Yahu kati. Ndipo unapata uimara. Lakini ona maajabu haya. Mwanaume ishi, mwanamke isha. Ukiondoa jina la Mungu, ukaondoa zile herufi, kwa mwanaume katikati iko Yod, kwa mwanamke kule mwisho kuna He. Ukiziondoa hizo consonant, kwa mwanamume ukaondoa Yod, kwa mwanamke ukaondoa hiyo He, unabaki na herufi mbili zote kwa mwanamume zinazofanana na kwa mwanamke, ambazo ndizo nimezionyesha pale. Unaona ni H, unaona ile kama X tunasema ni Aleph, alafu ile W iliyopinduka tunaita ni Shin. Kwa hiyo kila ukiona mwanamume, ukiondoa tu ile katikati ile Yod, ukaichomoa ile katikati ile imekaa kama Y ile lakini kafupi kale, ukaitoa katikati ya kama mkasi na W ni Yod, ukaitoa pap, unabaki na H. Ukaitoa pia ile H ya mwisho ikabaki hizo mbili. Hizo zingine unaziona kama vidoti ndizo zinaita irabu A E I O U. Kwa hiyo ndio maana sishughulike nazo. Waebrania wanapoandika zamani walikuwa hata waweki hizo, maana hizo zinamsaidia tu matamshi. Waebrania kabisa wa zama zile wakati huo walikuwa wanaandika bila irabu, kwa ni consonant peke yake. Kwa hiyo kama ni Yehova, tetragrammaton zile herufi nne ni consonant tupu, lakini wao walijua namna Lugha yao yote ilikuwa hivyo. Baadaye wasomi wa Kiebrania, baada ya Waisraeli kwenda kule na kule, kutupwa huko na kule, wakapata shida kusoma nani herufi zenyewe consonant, wakaweka uvumbuzi wa hizo irabu ili waweze kuzitamka. Kwa hiyo ndio baadaye wakaweka huo mfumo wa hizo irabu. Sasa ukiona hizo herufi hizo mbili, Alefu na Shin, zikiwa pamoja, Esh ndio neno ambalo kwaro kwa Kiebrania linamaanisha moto. Ondoa Yahu, utabaki na jehanamu nyumbani. Ukirudisha Yahu katikati, umerudisha mbingu. Mwanamume mwenye herufi hiyo, mwanamke mwenye herufi hiyo, Mungu anachokifanya wakati anaumba, na ndio maana utaona wakati anabadilisha majina, anabadilisha Ibrahimu, anamfanya Abrahamu anakuwa Ibrahimu, Sarai anakuwa Sara, Yakobo anakuwa Israeli, Isra na Eli. Ukiona Mungu anavyobadilisha yale majina, ni uhusika wake, sifa yake ama jina lake anapoliweka katikati. Na hiki ndicho unachokiona ya kwamba akiondoka Mungu katikati, kinachobaki ni moto. Mwanamke atakuwa moto, mwanamume atakuwa moto. Jehanamu duniani. Kwa hiyo ni nini maana yake? Unahitaji uimara ili aweze kuwepo ishi, aweze kuwa hai, anamhitaji Yehova. Ili aweze kuwa hai mwanamume, mwanamke vile vile anamhitaji Yehova. Lakini pia wanapoungana, Mungu bado anaunganisha, anaweka ufupisho wa jina lake ili iendelee kuwa mbingu hapa duniani. Na ikiwa watamsusia, watamtoa nje, watabaki na jehanamu. Hii ndio imara katika uumbaji. Hapo hakuna Mwafrika, hakuna Mrusi, hakuna Mwesha, hakuna Mwamerika, hakuna yeyote. Mtu asikudanganye eti anaweza kuishi bila Mungu, ila ataishi jehanamu katika dunia hii. Na yeyote yule anayefikiria kuwa na mke bora, lazima ajue huo bora na uimara, lazima awe na Yehova. Akimkosa hakuna kitu kinaitwa bora. Na ni kwa nini inazungumzwa vile? Bili kidogo hapo. Kwa nini inakuwa vile? Nikupeleka kwenye kielezo katika kitabu kile cha Kutoka. Hii kitabu kile cha Hesabu. Hesabu sura ya pili, ambayo inaelezea makabila 12 na walivyokuwa wanapiga kambi. Sanduku la agano katikati, halafu makuhani, halafu Walawi, halafu sasa namna alivyokuwa anaweka. Sasa ukiangalia hapo Mungu anavyoweka, ile nimeweka compass direction ambayo ni dira kuonyesha mashariki, kaskazini, magharibi na kusini. Vile Mungu alivyokuwa wakipiga kambi, alivyowaeleza wapigeje kambi. Na ukiangalia ule mduara, Mungu ndiye aliyekuwa katikati. Uliposikia kwenye Kutoka 25 mstari wa 9, wanyie patakatifu nipate kuketi kati yao. Kwa sababu hicho ndicho alikuwa anazungumza. Kwa hivyo walikuwa wanatembea siku zote namna wakipiga kambi, walikuwa wanapiga hivyo Yuda, Isakari na ile na kabila ya tatu wanaketi wote. Ngoja niweke tu hapa haraka ili uweze kuona. Na ukiona hapa upande wa mashariki anakaa Yuda, anakaa Isakari, anakaa Zabuloni. Upande wa mashariki ukiangalia zile rangi za kule, wanapiga kambi namna hiyo. Lakini ukienda upande wa kusini, nimeeleza hapo. Nenda tu usome hiyo Hesabu sura ya pili. Kwa hiyo unaona katikati ndipo unaona makuhani ndio walikuwa kwenye mzunguko wa karibu kabisa kwenye hema. Upigaji wao wa kambi ulikuwa ukitoka tu patakatifu, ni makuhani waliokuwa wanaweka nyumba zao kuzunguka, na ukitoka hao unaingia Walawi kwa sababu ya zamu ya ulinzi. Hapo ndipo inakuja kabila 12 za wana wa Israeli, na alikuwa amezipanga katika upande wa dira, kila upande wa mashariki tatu, kaskazini tatu, kusini tatu, magharibi tatu, makabila matatu matatu. Isipokuwa tu kwenye kutembea ilikuwa inatanguliwa na Yuda. Yaani kwa sababu Mungu alichozungumza wakati wa Yakobo akiwa anatoa baraka. Kwa nini Yuda alikuwa ndiye anaongoza kabla ya makabila mengine kufuata, lakini sanduku likiwa mbele. Kwa hivyo hivyo ndivyo walikuwa wanapiga wanalala. Tafsiri yake tu ni kwamba katikati yao. Kwa hiyo saa nyingine ni vizuri, ni kweli wote ni wanadamu, lakini viongozi hawatakwepa Kuwa kielelezo wa tabia ya Mungu. Hatutakwepa. Kwa sababu katika uongozi, kwa mujibu wa neno la Bwana, ni kwamba hawa viongozi ndio wa kwanza kutekeleza ya Bwana, na wengine ni wanaona ni kweli yanatekelezeka. Ule uongozi wa miaka hii ya kwamba msiniangalie mimi, sisi wote ni wadhaifu, hiyo haiko kwenye maandiko. Ninarudia, kiongozi yeyote anayesema sisi wote ni wadhaifu, kwa hivyo msiniangalie mimi, haimo kwenye maandiko. Yesu ametuachia nyayo zake, na Paulo anasema nifuateni mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo. Watu hawasomi Biblia ili wamjue Mungu. Watu wanakusoma wewe ili wamjue Mungu. Mimi ndio kitabu chao. Kwa hiyo mimi ninasoma Biblia ili nimjue Mungu, watakase kwa ile kweli. Kwa hiyo ninaposoma Biblia, ninaposoma mwongozo pale ule wa kuniongoza Biblia kesha la asubuhi, hichi ndio kitabu changu nachojivunia. Ila wakazi na majirani, wafanyakazi wenzangu hawahitaji Biblia, wanahitaji mimi ndio wanisome. Halafu mimi nasema sisi wote hatusomeki. Hausomeki, unafanya nini hicho? Kitu gani hicho? Ndio maana makuhani, dhambi ya kiongozi katika Israeli, damu yake katika utakaso ilienda mpaka kwenye pazia ndani. Lakini ya mwana Israeli iliishia kwenye madhabahu pembe zake kule nje. Ya kiongozi wa jamii ambaye pia ni kuhani, mtu wa mafuta, kwa maana ni mfalme, kwa maana ya kwamba ni kiongozi wa jamii, kwa maana ya kwamba ni kuhani, kwa maana ni dhambi ya taifa zima, ndiyo iliyokuwa very serious, iliyoingia mpaka kwenye hema patakatifu. Lakini ya raia, upatanisho ulifanyika kwenye madhabahu, pembe iligusishwa tu. Maana yake kosa la kiongozi sio kosa kama la raia, ni baya mno. Ukitaka ujue ni baya, uulize kwa nini Musa alizuiwa kuingia Kanaani. Kwa sababu alikuwa mbele za Mungu, aliona utukufu wake kuliko mtu yeyote, na kuanguka kwake siku ile akapiga kwenye mwamba na kuita watu wenye aliharibu dhambi ambayo kwa aliyekuwa amefunuliwa sana ilikuwa ni mbaya sana mbele za Mungu. Ndio maana aliyejua sana akikosa atapigwa sana. Ndivyo Yesu alisema kwenye kitabu cha Luka. Sio kwamba atapigwa kama mwingine, atapigwa sana. Ni kwa sababu ya uchafu viongozi tunafanya dhambi na tunajificha hata sisi ni waumini. Hapana. Hamna. Hamna. Waliletwa karibu kwenye sanduku, karibu kwenye hema. Na ndio maana yeyote aliyesema jitakaseni ninyi mnao shika vyombo vya Bwana, jitakaseni, kwa sababu dhambi ya kiongozi ni mbaya mno, kwa sababu ni contagious, inaambukiza vibaya mno kama moto kwenye majani makavu. Kama leo sisi wachungaji, sisi wazee wa kanisa, sisi wakuu wa idara tungejitakasa, waumini wengi leo wangelimjua Mungu. Madhara yake ni mabaya mno. Lakini kinachosema uimara upi? Mungu kati Kati ndio ilikuwa uimara wao. Wamngojeao Bwana watapata nguvu. Hii nguvu ni nini? Ukisoma kutoka sura ya 15 mstari wa 2, pale wanaimba wimbo baada ya Bwana kuzamisha magari ya Farao. Miriam akaongoza jeshi la Bwana wakiimba. Sikiliza wimbo wao unasema, Bwana ndiye nguvu. Hamjafungua? Kutoka 15 mstari wa 2 unasema Bwana ndiye nguvu zangu. Ukienda Zaburi 118 mstari wa 14, Bwana ndiye nguvu zangu. Kwa kweli ukienda kwenye Biblia utakuta hivi, unaposema nguvu, watapokea nguvu, sio kitu kingine, watampokea Bwana. Lakini wanampokeaje Bwana? Anakuaje nguvu zao? Naomba usikilize vizuri sasa hapa. Ile nguvu inayotajwa, ndio maana nasema vijana watazimia, watu wanaume watachoka, lakini waliomngoja Bwana watapata nguvu. Siku zote mbili zilizopita tulikuwa tunaangalia sifa ya kitabia, sifa ya uwezo wa Mungu ambayo hagawi na mtu yeyote. Kwamba unaweza ukafunga hapa uzi, ukafunga upande kule, ni ile sifa ya uungu, sifa za umilele za Mungu. Waingereza wanatumia maneno mawili, wanatumia eternal attributes, sifa za umilele, ama wanatumia neno intrinsic. Intrinsic maana yake ni kile ambacho ni wewe peke yako utakuwa nacho na hautashirikisha kingine chochote. Kwa hiyo zile sifa za umilele, anaishi milele, yuko kila mahali wakati wote, ana nguvu zote, anajua yote, anatoka, ndio mwenye uhai nafsini mwake, ndiye anayeruzuku, ndiye anayeumba, ndiye anayekomboa. Hizo sifa ni za umilele, hata malaika hawezi kuwa nayo hata moja. Intrinsic. Ndio maana tukaangalia jana, kwa nini unaweza ukawa unateketea hapa lakini bado umeweka hapa uzi wako? Ni kwa sababu unajua sifa za umilele za Mungu. Ana uwezo wa kunifufua, ana uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo nitatulia katika pendo lake. Yaani Mungu anapokupenda wakati unateketea halafu bado anakupenda. Ni kwa sababu Yesu alisemaje? Msiogope wanaouza mwili, wanaounguza mwili, wanaoharibu mwili, hawawezi kufanya zaidi ya hapo. Tulisoma kwenye ile Luka sura ya 12 ile mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Akasema nitawaambia wa kumwogopa. Ogopeni yule ambaye yani akiua haishi tu mwili, anaua mpaka jehanamu. Akizungumzia anakutenga kabisa na chanzo cha uhai, na kutengwa kwake ni milele. Hautakuwepo kana kwamba haujawahi kuwepo. Lakini hiki kifo, hii kifo akija kutoa mbele za Bwana. Anasema utapumzika tu, nitakuja kukutoa. Kwa hiyo tuliona mambo ambayo tunatishiwa nayo ya mahusiano, tunatishiwa heshima na adabu kutoka kwa watu, tunatishiwa habari za afya, tunatishiwa na hayo ndio hatuko tayari kabisa kabisa kuona yanaondoka. Sikiliza, mbingu zinatueleza hivi, usijitahidi kuepuka kila ambacho huwezi kuepuka. Yaani mradi umezaliwa hapa duniani, huwezi kuepuka kupoteza wanadamu kwa sababu ya uaminifu wako. Huwezi kuepuka kupoteza afya ama kuheshimiwa na watu kwa sababu ya Kristo. Huwezi kuepuka. Don't try to avoid which you cannot. Hayo ni mambo ambayo huwezi kuavoid. Huwezi kuavoid kifo. Huwezi kuavoid kutengwa hiki na kile. Ila Biblia inaeleza nini? Inaeleza hii ndio sifa ya pili. Hiyo nguvu, anatoa nguvu. Kitu gani? Ni sifa za maadili ya Mungu. Hiyo ndiyo nguvu. Naomba usome Petro ya kwanza sura ya 3. Halafu angalie mstari ule wa 3 mpaka mstari ule wa 6. Hebu fungua hapo usome. Soma haraka, soma haraka mtu wa Mungu, soma haraka.
Petro ya kwanza 3
Mstari wa 3 hadi mstari wa 6.
mstari wa 3 mpaka wa 6 anasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Anasema kujipamba kwenu kwa nje, ndio, sawa,
4. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na Thamani kuu mbele za Mungu.
utu wa moyoni hauonekani, hayaharibiki, roho ya upole na utulivu. Mambo mawili, Hiyo ina thamani sana mbele za Mungu. Akatupatia mfano.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao,
Wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Akatupa mfano wake
kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu, akamwita Bwana,
Sara alivyomtii Ibrahimu na akamuita Bwana.
nanyi ni watoto wake
Sasa ninyi ni watoto wake huyo Sara.
mfanyapo mema,
Komea hapo. Mfanyapo mema
wala hamkutishwa kwa hofu yeyote.
hamkutishwa hofu yoyote. Nataka uone sifa anayoitaja hapa, mapambo yasiyoharibika. Anasema ni moja, roho ya upole; mbili, utulivu. Hiyo ndio ile neno jifunzeni kwangu, mimi ni pole.
Mpole.
Ndio hicho hicho kinachotajwa pale, meek and lowly. Yaani anachosema ni unyenyekevu, ndio neno hilo. Halafu utulivu, lile neno utulivu maana yake kudumu kuwa hai bila kubadilika. Ni mtulivu hapo. Watu mara nyingi wanatofautisha, wanajichanganya. Mtu akiwa mkimya wanasema ni mpole, kumbe hujakutana na anga zake tu. Ukimya sio upole, maana upole hatuwezi kuzaliwa nao, lazima nifanyike upya mara ya pili, kwa sababu upole ni tabia ya Mungu. Usichanganye ukimya na upole. Biblia inataja siku zote upole, kwa maana inataja tabia. Anasema hiyo sio yanaonekana nje, ya nje ni corruptible, yanaharibika. Wakati Petro anaandika, alikuandikia kama Paulo kwa kanisa fulani. Hizi ni nyaraka zinazojulikana kama General Epistles. General Epistles ni barua zilizoandikwa kwa makanisa yote ya ulimwengu wakati ule, sio Dodoma peke yake, sio mara fulani. Petro ameandika kwa makanisa yote. Na wakati anaandika alikuwa anazungumzia, kulikuwa kuna kule kuhangaikia sana muonekano wa nje. Na watu wengi wanadhani, nitoe jambo hili, sikiliza kidogo, wanadhani sayansi ya mawigi imeanza leo. Hapana. Wakati Petro anaandika ile Aleman, siku hizi inaitwa Germany, kulikuwa na biashara hizo hizo za mawigi. Yaani hakuna kitu kipya. Na waliokuwa wanaweka mawigi hawakuwa Waafrika, ni wazungu pia. Endelea kutoa hela. Lakini Petro anasema yanaharibika, yanaharibika hayo. Laiti tungehangaikia kupamba tabia. Akatupatia mfano wa Sara. Sara ametajwa kwa mambo mawili. La kwanza, alikuwa mtii kwa Ibrahimu. La pili, alimuita Ibrahimu Bwana. Wewe nieleze kidogo maneno haya mawili. Kwa nini anatajwa hapa Sara? Biblia inataja utii wa Sara katika level mbili. Alitii katika wakati mgumu, in a very difficult situation. Pengine wakati unapokuwa unasoma maandiko unaweza usielewe vizuri. Alimtii Ibrahimu katika hali ngumu. Moja, mbili, katika kukosa kwa Ibrahimu. Yaani Abrahamu amekosa na mazingira ni magumu, halafu bado Sara anamtii. Imeandikwa mara mbili. Ya kwanza ni ile Mwanzo sura ya 12. Ya pili ni ile Mwanzo sura ya 20. Pengine nikupatie tu fupi hapa. Kwenye sura ya 12 kuanzia mstari wa 10 hadi 20. Wakati kuna njaa Kanani, wakaamua kwenda Misri, kaskazini mwa Afrika hapa, kwa ajili ya chakula, ili baadaye hali ikiwa nzuri warudi. Wakiwa wamekaribia Misri, Ibrahimu akasema, tafadhali mke wangu, naomba useme mimi ni nani yako, ni ndugu yako, na wewe ni umbu langu. Moja. La pili, unitendee mema ukahifadhi uhai wangu, wasije wakaniua wakakuchukua wewe, maana wewe tazama u mzuri wa uso. Ukienda haraka utajua. Sarah obeyed in a such difficult situation. Yaani unaamua kutii ili uokoe mume wako. That That was the problem. That was a difficult thing. Kwamba huyu mama alikuwa anajihatarisha mikononi mwa Wamisri ili mume wake aweze kuishi. Ngoja kidogo, mimi sikwambii ukafanya hivyo. Ila nataka uone kwa nini Petro ananukuu habari hiyo. La pili, hata hakuelewa difficult, hakuelewa na lakini alijua kabisa Abrahamu, you are wrong, umekosea. Lakini yeye yote hayo ni nini? Ni tagharimu, submission and suffering. So Sarah was to suffer in the heathen hands. Sarah alikuwa anaenda kusuffer, kuteseka mikononi mwa wapagani just to preserve her husband's life. Yaani unatiije katika dhiki kama ile ili tu mume wako aweze kuwa hai? Very difficult. Na sio hivyo tu, isiyo sahihi. Kwa sababu Abraham was very wrong, alikuwa amekosea. Petro hasemi watu watii wenzi wetu wanapopotoka, ila anacholeta ni hiki: yule mama alikuwa tayari kutegemeza maisha ya mwenzi wake anapoteseka. Sisi tunapokuja hapa madhabahuni, ndio maana maombi yetu yamejaa utapiamlo. Tutakuja kuangalia kurejea madhabahuni siku zinazofuata hizi mbili. Tunasema Mungu, badilisha mume wangu, badilisha mke wangu, badilisha afisa wangu. Hayo maombi ni ya kibinafsi tupu, wala hayo sio uimara wanayeomba. Uimara anayeomba ni hivi: Bwana, naomba unisaidie kuwa mnyenyekevu kwa taratibu zilizopo ofisini kwa huyu mume wangu, lakini wakati ananyenyekea anateseka, lakini nisaidie bado nihakikishe anakuwa salama. Hiyo ndiyo Petro anasema such women of the old age. Wale wanawake wacha Mungu walifanya hivyo. Bwana nisikilize ndugu zangu, ikiwa uko hapa ili mume wako awe mzuri kwako ndio uone Mungu anakusikia, tafuta sehemu nyingine. Hapa unakuja hivi, Bwana nisaidie niwe mwema kwako na kwa watu wote. Na hakuna pambano la kudhihirisha wema wa Mungu aliye ndani yako kama kwenye familia. Submission and suffering. Pili, alimuita bado mume wake Bwana, honor and respect. Hivi vitu viwili Petro anaandikia, anasema hivi ndivyo wanawake wacha Mungu waliomcha Mungu na kuheshimu na kuwatii waume zao. Kwa hiyo anachomaanisha nini? Kama una heshima na adabu, utakuwa mnyenyekevu, utatii kwa ajili ya Mungu wako. Biblia inasema msichoke kutenda mema, msizimie. Ndio maana Biblia inasema Mungu ni mwema kwa watu wote. Hiyo ni Zaburi 145 mstari wa 9. Jifunzeni kutenda mema, kwa sababu mwisho wa siku heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Hao ndio walio imara. Ukizungumzia uimara wa mwanamke imara, ni ile Mungu ya maadili, moral attributes of God. Na hii ndio anayotaka watu wote wakutane nayo, na itajaribiwa unapoishi kazini, kanisani na popote. Tabia ya Mungu ya uadilifu ambayo bado utadhihirisha ukiwa mwema bila kukata tamaa. Bwana ndiye nguvu zangu, wamngojeao Bwana watapata nguvu, watapata maadili ya Mungu, tabia ya wema wake. Hawatachoka kutenda mema, hawatachoka kuwa watakatifu, hawatachoka kuwa hivi na kile. Maana yake pigania hiyo tabia ya maadili, usiruhusu iende. Hizo ni tunu, ni values zake. Wala usiache imani, your faith, acha conviction, kuwa na hakika juu yake. Pambana kwa ajili ya hiyo, maana hiyo kadri miaka inavyoenda ndivyo inazidi kuwa ya thamani. Lakini yale mapambo ya nje kadri siku zikienda yanazidi kuchakaa. Mchana huu wa leo Mungu wetu anataka tupatie nguvu. Hiyo ndio nguvu wanaomngojea Bwana watapata, tabia yake.
Ya kuwa wema. Huo ndio uimara hasa. Mungu atatoa tabia yake. Alipotukanwa hakurudi. Alifanya hiki, alifanya hiki na kile. Hakurudisha baya kwa baya. Hana kisasi. Anasema watapata nguvu. Watapata nguvu. Hawatazimia, hawatachoka. Kwa sababu Mungu ndiye nguvu zao. Mkurugenzi, karibu hapa. Madam Priska. Mungu anataka atupatie hivyo. Anataka katikati. Mwanamume yeyote ambaye ana kifupi cha Yehova ana nguvu hiyo. Yahu. Ndoa yoyote yenye hilo ina nguvu katika hilo. Na kila mmoja wetu ambaye anaye Mungu ana nguvu yake. Taimba ule wimbo tena. Karibu madam. Karibu, karibu sana. Watapata nguvu mpya. Hatuna nguvu nyingine yoyote. Pandeni kwenye ngazi tu hapa. Na kama ni shauku yako kwamba nahitaji nguvu hiyo, Mungu wangu, simama pamoja nami. Unahitaji nguvu hiyo? Simama. Hii ni nguvu ya kutenda mema kwa mwenzi, kwa kiongozi katika kampuni ile. Submission and suffering ni nguvu isiyozuiwa na chochote, na hii ndio Mungu ameahidi wanaomngoja yeye. Tunapoimba wimbo huu, kama unaona ni hitaji la pekee kwa jambo hilo, wanahitaji kuimba hivyo, lakini unahitaji kuipokea. Tunapoimba, sogea tu hapa mbele. Mchungaji Eugene Mng'ong'o ataomba kwa ajili yetu. Karibu sana.
Haya, mpiga kinanda wetu naona yuko mbali. Nikiwa na gari bila Yesu naendesha 0 0 0 0. Twende. Nikiwa na gari bila Yesu naendesha 0 0 0 0. Nikiwa na nyumba bila Yesu naishi kwa 0 0 0 0. Nikiwa na shamba bila Yesu navuna 0 0 0 0. Mali zangu zote zimsifu Yesu, vinginevyo 0 0 0 0. Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hiyo 0 0 0 0 0 0 0. Huo ni ushindi wangu mkuu. Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0 0 0. Huo ni ushindi wangu mkuu. Sura yangu nzuri bila Yesu mimi ni 0 0 0 0. Shepu yangu nzuri bila Yesu mimi ni 0 0 0 0. Nikiwa na cheo bila Yesu naongoza 0 0 0 0. Ujuzi wangu wote umsifu Yesu, vinginevyo 0 0 0 0. Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0 0 0. Huo ni ushindi wangu mkuu. Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0 0 0. Huo ni ushindi wangu mkuu. Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0 0 0. Huo ni ushindi wangu mkuu.
Asante sana. Asante Sana wale wanaosema hivyo, Mungu nijalie wanaposogea hapa.